Naam, na katika dawati letu la teknolojia tunakuarifu kuwa wanasayansi kutoka chuo kimoja kikuu cha Uingereza wamezindua teknolojia ambayo wanasema huenda ikatumiwa na wanadamu katika siku za usoni kujitengenezea dawa zao wenyewe na kupunguza haja ya kwenda kwa daktari au kwenye maduka kununua tembe hizo. BMJ Muriithi yuko nasi hapa studio kutueleza zaidi kuhusu uzinduzi huo. BMJ, karibu.
Asante Mary. Ni kwamba wanasayansi hao wa chuo kikuu cha Sussex ambacho kiko kusini mwa Uingereza wameunda kifaa kiitwacho Portapill ambacho kinatoshea mkononi kama simu na kinaweza kutumiwa kutengeneza dawa wakati mtu akiendelea na shughuli zake za kawaida. Kifaa hicho ambacho ni cha muundo wa kipekee kinafanana na printer ndogo na kinachukua kati ya sekunde 30 na sekunde 60 kuanza mchakato wa kuzitengeneza dawa hizo. Mhadhiri wa chuo kikuu ambaye anafunza somo la dawa, Dr. Mohamed Maruziman, anasema kwamba wazo la kukitengeneza kifaa hicho lilitokana na haja ya kumwezesha mgonjwa au mtu aliye na haja ya kumeza tembe kwa sababu moja au nyingine kuokoa muda. Na wataalamu wanasema Portapill inaweza kuwa na manufaa makubwa katika nchi zinazoendelea, kwa mfano barani Afrika ambako baadhi ya maeneo hayana miundo mbinu za kuwawezesha watu kufika katika sehemu zilizo na dawa kwa wakati unaohitajika. Huyu hapa Dr. Mohamed Maniruzzaman.
What we really wanted to do, we wanted to come up with the concept of having
Tulitaka kuunda mfumo ambao ni nafuu, ambao unaweza kutumika kupitia kifaa kinachotoshea mkononi kama simu za smartphone. Mgonjwa anaweza kukibeba na kujitengenezea dawa zake wakati unapozihitaji.
Na muhimu hata zaidi ni kwamba dawa zinazotengenezwa na kifaa hicho zinarahisisha mambo kadhaa. Kwa mfano, hazihitaji maji kuzimeza na mtu anaweza tu kuzitumbukiza kinywani ambako zinayeyuka bila kuhitaji kuyeyuliwa na maji. Utafiti unaendelea kubaini iwapo katika siku za usoni dawa kama hizo zinaweza kutumiwa kama kamera ambapo zitatoa habari kuhusu hali ya afya ya mtu anayezimeza. Na wanasayansi kutoka chuo hicho cha Sussex University wanasema kwamba katika siku za usoni kuna uwezekano kwamba kutafunguliwa au kifaa hicho, dawa hizo zitafunguliwa kamera ndogo kwenye tembe aina ya biocapsule na madaktari kuweza kufuatilia kwa karibu yale yanajiri katika mwili wa binadamu. Na basi ni hayo tu kutoka meza ya teknolojia. Tunarudi kwako Maria.
Kabla hujaondoka BMJ, inaonekana kifaa hiki ni cha kipekee kabisa. Kitaanza kutumika lini?
Sasa utafiti, Maria, huko katika hatua za mwanzo mwanzo na haiwezekani kujulikana ni lini, lakini hao wanasayansi wenyewe wameeleza wakizungumza na shirika la habari la Reuters, wanaeleza kwamba kitachukua takriban mwongo mzima kabla hatujapata kuona watu wakijitengenezea dawa zao wakitembea barabarani.
Na bila shaka basi BMJ, labda nchi zetu za Afrika nazo zitahusika na kifaa hiki.
Hapana shaka, kwa sababu kama walivyoeleza ni kwamba kule katika nchi ambazo zinaendelea itakuwa ni muhimu sana kwa kifaa kama hichi kwa sababu tena kama unajua maeneo mengi hasa barani Afrika ni vigumu sana kuweza kufika kwa zahanati au katika hospitali kwa sababu ya miundo msingi ambayo haipo.
Shukran sana. Shukran sana BMJ kuwa nasi katika studio hivi leo. Basi hapo ndio tunafika mwisho wa taarifa zetu za duniani leo, na kusihi sana usikose kutembelea mtandao wetu. Naitwa Mary Mgawe.